Tendo la ndoa linachosha sana, linachosha sana zaidi ya kawaida. Mdomoni ni tendo lenye miamko, lakini physically ama practical ni tendo linalochosha sana. Mfano, una sex na mtu huyo huyo mmoja ndani ya miaka 10, miaka 20, mpo tu kila siku, mpo tu. Siku ina masaa mangapi? Wiki ina siku ngapi? Masaa mangapi? Mwezi, mwaka, mpo tu, mna sex we na huyo tu. Niambie, kuwa shuhuda, utajisikia kuchoka? Kuna mambo mawili nitakwambia. Sasa jambo la kwanza naenda kukwambia, liendeshe tendo la ndoa. Usikubali tendo la ndoa likuendeshe. Usifikiri bila tendo la ndoa hakuna mahusiano. Kuna mambo mengi sana yenye tija, japo tendo la ndoa ni muhimili na ni kitu muhimu katika mahusiano, lakini usiingiwe na taarifa ya kudhani kwamba haiwezekani ndani ya mwezi nisishiriki tendo la ndoa, kwa sababu trust me, wapo watu wana miezi, wana mwaka hawajashiriki hilo tendo na they are okay. Kuna watu washakuwa single miezi 6, miezi 7, miezi 3, miezi 4 hajashiriki tendo la ndoa, lakini baada ya kupata mpenzi kutoshiriki wiki moja anaanza kuona hii sio sawa, inakuwaje, nataka, nataka, nataka. Uliwezaje kuishi ukiwa peke yako na ukabadili namna hali yako ilivyo na ukaona I'm okay without sexing? Now unabadili hali yako kwa sababu kuna mtu. Umeona kinachobadilika? Kinachobadilika sio uhalisia, ni ile hali unayoibadilisha wewe katika namna unavyoichukulia hilo tendo. Kwa sasa usikubali tendo la ndoa likuendeshe. Tendo la ndoa liwe sehemu ya starehe yako, liwe sehemu ya pumziko kama unahitaji, liwe sehemu ya kidokezo. Kutoliendesha maana yake pia uweze kujitambua, kujifahamu ni vitu gani vinakuendesha wewe katika namna ya tendo la ndoa likuendesha, na uviangalie baadhi ya vitu ambavyo unaweza ukaviepuka vinavyoashiria kutawala kihisia kama vinaepukika, na usiwe navyo karibu. Kuna wengine wakilewa, pombe inashuka wapi? Yaani akilewa ataondoka na yoyote, tutajuana asubuhi. Kama umenilipa hujanilipa, kama sura yako mbaya sio mbaya, kama unanuka unuki, kama unaumwa umwi, tutajuana asubuhi. Yeye akishakunywa tu hizo down. Kwa hiyo anza kuelewa yale mazingira yanayokufanya wewe tendo la ndoa likutawale, na uanze kuyatawala yale mazingira. Tendo la ndoa ni kitendo cha mwisho. Kuna vyanzo vya mwisho wa tendo hilo. Kabla ya tendo la ndoa, kwa urahisi, kabla ya tendo la ndoa kuna mwanzo unavyokupelekea wewe kulifikiria tendo la ndoa. Anza kuvitawala hivyo vitu, then utalitawala tendo la ndoa. Kwa hiyo usianze kufikiria kwa nini mume wangu hajaniingilia leo. Don't do that. Na kwenye jambo la pili utanielewa vizuri. Usianze kufikiria kwa nini mke wangu aniambia amenimisi, tuko mbalimbali, anagongwa na nani yule siku hizi. Kuna watu wanakuambia wewe umekaa na mpenzi wako mbalimbali mwaka, unadhani bado watu wamemwacha tu? Unaanza kufikiria mwaka mzima sijakutana na mwenzangu, watu wanapiga tu huko. You see? Kwa tendo la ndoa likikuendesha kwa namna moja ama nyingine, litakuharibu kisaikolojia, litaharibu namna ya wewe utakavyofikiria juu ya mwenzako. Na ndio maana nataka hapa uliendeshe na ulitawale, kwa maana litakusaidia namna unavyomfikiria mwenzako. Wangapi leo hii wanaweza wakafikiria mume wao anawasaliti pindi anapochelewa kurudi nyumbani? Yaani akili ya kwanza itakuwa yupo na wanawake zake. Unajisikiaje unapofikiria hivyo? Vibaya. Wangapi mwenzao asipopokea simu wanahisi anagongwa? Demu wangu apokee simu, watu wanamgonga huyu saizi. Demu wangu kaniaga anaenda kwa mama yake, kumbe anaenda kwa shangazi yake. Kwa nini usichukulie kwamba kweli kaenda kwa shangazi? Kwa nini usichukulie kwamba yuko mbali na simu? Kwa nini usichukulie kwamba apokee simu sasa hivi atakuwa anagongwa usiku apokee? Unapofikiri demu wako anakusaliti unajisikiaje? Vibaya. Kwa umeona tendo la ndoa likikutawala means litakuingilia katika kila namna ya utakachokifikiria, litataka liwe lenyewe tu kama fikra asi kwako, na litakujengea mabaya ndani yako na litakuharibu. Kwa kuanzia leo anza kubadili namna unavyolichukulia tendo, lichukulie kama sehemu ya mahusiano, sehemu ya maisha yenu, ambapo kuna mambo mengi pia ya kuyazingatia na ya kuyafanya na yanayotakiwa yafanywe vizuri. Liendeshe tendo la ndoa. Nina hamu, mume wangu yuko mbali, mke wangu yuko mbali, siwezi kusex na mtu mwingine, nitakutana na mke wangu. Liendeshe tendo la ndoa.
Nimeenda kwa mke wangu, nimeenda kwa mume wangu, amenifanya sijakojoa, sijafika kileleni. Nisianze kujifikiria vibaya, nisianze kumfikiria mume wangu vibaya. Kuna mengi mazuri kayafanya, kashindwa tu kunifikisha kileleni. Mwanaume kashindwa kukufikisha kileleni, unaanza yaani mimi nakwambia ndoa yangu hata sielewi, yaani mwanaume dakika moja chali. Yaani unaanza kumtafasiri mumeo kwa tendo la ndoa. Unaanza kumuona hafai. Hapo mnakula nini nyumbani? Watoto wanaenda shule. Kila kitu anakifanya hapo nyumbani kwa usahihi kabisa. Tendo la ndoa la dakika 5 kisa wewe hujakojoa. Mwambie akuchezee chezee tu ukojoe, bwana nitie vidole, nishike hapa, nishike hapa nikojoe. Ya nini uanze kujipa ghasia? Mimi nisipo sex, yani nisipokojoa tumbo linauma, tumbo linauma. Waone madaktari, hiyo swali ya kawaida. Usipokojoa tumbo linakuuma, swali ya kawaida, unaumwa wewe. Lakini pia wapo watu, mimi nikwambie, hawajawahi kukojoa. Nilikupeni story moja wakati fulani. Mtu amefika hadi utu uzima, hajawahi kukojoa. Wenzake wanamhadithia bwana kuna kukojoa. Na alikuwa okay. Lakini baada ya kujua kukojoa, asipokojoa ndo anajiona na matatizo. Mbona ulikuwa ukojoaje wewe? Kwa sababu kujua ndo shida. Experience, uzoefu unakupa matatizo, sasa unataka kuona watu hawajui kusex. Kwa hiyo tendo la ndoa sikuendesha. Na naona taarifa zimekuwa ni nyingi sana, zinawaharibu watu kifikra. Yaani yale maneno, wanaume siku hizi mmelegea, chips hizi zinawazingua. Pigeni mashine, pigeni mashine. Wewe wakati uko bikra ulikuwa unataka wanaume kupiga mashine hivyo wewe? Si hata kidole ulikuwa unakiogopa. Hiki kilikuwa kingi. Mtu akifanya tu moja, mbili, niache, niache, niache. Mara mbili tu unamwambia mtu akuache. Sasa hivi mtu anaenda nusu saa unaambia piga bado, piga mpaka patoke moto. Mara si mashine hili. Wewe hiki kilikuwa kiingii kidole. Sasa hivi unalitaka mashine hili. Kwa nini ujifunzi kwamba mbona nilikuwa naweza kidole hiki na nilikuwa naridhika? Why this time I need this one? Sio kweli kwamba unahitaji lidude. Ni akili, ni mindset, ni namna unavyofikiri, fikra zako zinakutengenezea picha ya kwamba kwa hiyo ni utashi tu. Kuna watu wengine hadi wanaumia vizazi, lakini tu ni kwamba mwanaume wako anapunda. Ni ile sifa tu ya utashi, lakini akikuingilia unaumia. Kwa hiyo lazima uanze kubadili namna unavyofikiri juu ya hili tendo, ndio utaweza kulitawala. Achana na taarifa zitazoharibu namna unavyofikiri. Kuna watu wengine waongo, msiamini mitandao ya kijamii. Mtu anakaa, mimi mume wangu akikaa juu, mama unaomba po, unajipepea. Basi wanawake wengine pale wana comment, mimi namtaka mimi huyo, mimi wa kwangu bwana, yeye, unajua bwana mimi nimekosa, mimi mbona sijawahi kufanya hivyo kutoka nizaliwe. Hey. Kumbe mwanamke ukikuta hana hata bwana, ama hata hamna hata bwana anomtaka, ama hata hajawahi kukojoa, lakini tu mradi kutengeneza tension katika mitandao, kupata followers, kupata likes za watu, kupata comments, kwa watu wako tayari kusema chochote kile, hata kama sio cha kweli. Kwa hiyo ondoa hiyo perception na jitafutie ulimwengu wako ambao wewe utaukubali wa namna utakavyoelekea ama utakavyoelekea tendo la ndoa, na mshirikishe mwenzako. Kwa sikatai kuna wale ambao tumbo litawauma, sikatai kuna wale watu bila kukojoa hawawezi kupata usingizi, sikatai, lakini wakati unaendelea kufight na kuzitawala hizo hisia, endelea kumfundisha mwenzako taratibu za kukusaidia wewe kutoka hapo, na sio kumbakisha mwenzako katika lawama. Na ndio maana hapa nasema watu muwe marafiki, kweni marafiki ili mnapoambiana mambo ya ukweli msijione mnakashifiana. Mume wangu wewe umeshakojoa, haya hebu nichezee na mimi hapa kisehemu hiki, ukinichezea hapa tu mimi nakojoa na mimi. Na wewe mwanaume usijisikia mwanaume wangu mke wangu aliziki, na wewe chezea ulipoelekezwa hapo baba. Sio, ushanielewa? Mume wangu leo bwana mimi tumbo linaniuma sijisikii kufanya hiki. Basi mke wangu kwa sababu pumzika. Yaani kuwa na uwezo huo wa kusema tu, mke wangu leo pumzika, umechoka pumzika. Sio kwa leo naamu mke wangu afu mwenyewe anaumwa, subiri. Litawale katika namna hiyo na litakufanya ndoa yako iwe salama sana.